Sema amina. Wanangu mkienda pingeni. Hata kama wakinisikia, hiyo sio maombi sahihi. Hatuwaombei watu kufa, tunawaombea watu waishi. Tunawaombea wadumu. Mwambie mwenzako sifi. Mzee Eli, umekuja karibu na kufa baba. Hebu simama, simama tu, simama. Hebu njoo nikutolee mfano. Njoo nikutolee mfano vizuri. Njoo, njoo. Ngoja, ngoja. Nimemwambia Mungu sitaki wakufa na utapunguliwa. Wangapi wanamfahamu baba alipokuja? Alikuja mpaka ufahamu umeisha. Amekwisha. Alikuwa anaona kifo. Siku namwombea hapa, walikuwa baba Nova alikuwa na wengine. Yaani hii sura ipo. Haipo. Haipo. Alikuwa anaona kifo. Alafu ndiye angekuwa unasema, haya, jina la Bwana libarikiwe, kazi ya Mungu ina makosa. Mzee, ulipokuja si ulikuwa wewe? Nimekuwa kijana. Juzi nimekuta anaendesha pikipiki sasa hivi, eh?
Kwamba
Hebu tazama hivi, ngoja usikie, ngoja usikie. Yaani wengi nikiwanyanyua hapa ni watu waliotendewa. Nami nakutamkia mwanangu, you don't die, ufi. Utakufa utaishi. Ulipokuja ulikuwaje baba?
mtumishi, mimi siwezi kuamini, ni Mungu ndio anamtukuza Mungu.
Mungu kwa kweli. Mpaka sasa hivi naona mpaka huko inapanda panda.
Mtumishi, mpaka kuna wengine wamenikatia. Kwanza walisema nina ukimwi.
Walisema una ukimwi.
Ndio.
Jamani alipokuja hakuwa hivi. Hakuwa hivi. Alikuwa hoi. Jamani madhabahu imefufua watu wengi. Madhabahu imeponya watu wengi. Madhabahu imeinua watu wengi. Kwani isiwe zamu, kwani isiwe zamu yako leo ukanyanyuliwa na wewe? Walikukatia kwamba una ukimwi.
Nina ukimwi isitoshe, yaani nikienda mtumishi hata tumwachie Mungu.
Ehe.
Kwa sababu mambo ni mengi. Siku hizi mpaka wanasema,
Siku hizi sasa ukikuona imekuwa hivi wanasemaje?
wanasema jana nimekuta fulani anaagiziwa pale bwana.
Eh.
Amebadilika siku hizi.
Ehe.
Alafu siku hizi yuko slow motion, yani yuko 50-50.
Yuko 50-50. Haya, nataka wakahadisia habari zako. Nataka wakahadisia. Unajua nataka hapa, nataka mwanangu wa kiroho ukipita mahali waseme fulani kapita leo hapa, kapita, kapita. Wanahadisia habari zako kijiweni.
Yaani wacha tu mtumishi. Mimi nikipita sehemu naambia kwa kweli Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Kwa sababu ndio kabisa, kwa sababu kama pale TPRI kuna wengine tukikutana wananiambia vipi?
Umekuwa shuhuda.
Naambia unajua mwanzo nilikuwa nateseka lakini sijui kilichokuwa inanitesa. Lakini Mungu alijua.
Mungu alijua.
Nilikuwa nikija kanisani hapo naomba Mungu sana, lakini nakuja naumwa na kichwa narudi naumwa.
Wapi, wapi, wapi baba?
Hapo kanisa ya KKKT hapo TPRI.
Ulikuwa unaenda kanisani?
Naenda kanisani naumwa, narudi na maumivu yangu.
Unaenda unaumwa?
Nasema Bwana amenikomboa, lakini
Ulipokuja hapo uliingia na maumivu yako?
mwanangu nilikia nikarudi bila maumivu.
Hapa hapo. Aya ya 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 ya. Mwanangu, umesikia neno? Mwanangu acha tu. Ehe.
Mtumishi, Mungu akusaidie sana. Kwa sababu
Asante, nimepokea. Inatosha, inatosha. Usiseme mengi. Ana shuhuda nyingi. Ametendewa. Sio kutendewa tu kiafya, hata kwa vitu. Ilishapotea vitu vyake vyote. Nasema kweli?
mtumishi iliisha.
Eh?
Iliisha, lakini sasa hivi heshima imerudi mtumishi.
Iliisha. Heshima imerudi.
Heshima imerudi.
Alifika mahali hata hamiliki chochote. Sio kuku, sio chochote. Sasa hivi heshima, heshima.
Mtumishi, heshima debe mtumishi.
Nani anasema leo heshima debe, heshima debe, heshima debe, heshima debe. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Hebu mzee, wewe umetendewa, si umetendewa na wewe mengi?
Sana.
Eh?
Sana.
Eh?
Sana.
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 Haihadithiki.
Haihadithiki.
Si afya tu.
Sio afya.
Ehe.
Yaani kila kitu
Wawe matajiri. Wangapi wanaamini hapa kuna nguvu itambadilisha mtu? Wangapi wanaamini watabadilika muda sio mrefu? Unajua kuna uchawi mbaya ukilogwa kupiga tu. Na ndio maana nashughulika hapa. Ndio ni kitu tunachoshughulikia wapi? Wengine unalogwa na magonjwa, unalegwa, ukishika fedha ishikiki, haikai. Leo nataka ikae. Nataka ifanyeje? Kwa hiyo mzee unasema umetendewa mengi huwezi kuhadisi.
Yaani nimetendewa, ilikuwa yani nikikaa nyumbani, kwa mfano nikienda nikilima na trekta, nikija pale nyumbani nakuwa na pesa. Yaani kuna saa hata mama anashtuka kwamba yani namwambia wacha niende kwanza niende. Lakini sasa hivi hiyo hamu ya pombe imeisha
Imeisha. Imeisha.
kabisa.
Kabisa.
Yaani nilikuwa yani nikija na trekta na ile vumbi vumbi ile naoga tu chap chap, yani nakaa tu hivi na naangalia angalia, namwambia mama hebu shika hii kwanza. Naomba kama unaweza nikawa nimelima kama 300,000, namwambia hebu shika hii 250,000. 50,000 sirudi hata na shilingi 100 nyumbani.
Sasa hivi pesa inakaa.
Pesa inakaa na inafanya kazi na naona matokeo
Inafanya kazi na unaona matokeo. Sasa unataka nini? Kusa mwenzako mwambie nenda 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 nenda. Hapa hapo, hapa hapo, hapa sema hapa hapo.
hapo hapo.
Mzee wa kanisa. Kila mtu ametendewa hapa, yaani hakuna mtu. Mzee wa kanisa, wewe ulipokuja ulikuwaje? Wewe umetendewa nini? Hebu eleza ulivyokuja. Maana asilimia kubwa wanaokuja hapa ni watu waliotendewa. Akitendewa anasema siondoki tena hapa, anakaa hapo. Hebu niambie, wewe ulitendewa nini?
Mimi nimetendewa mengi kwa sababu nilipokuja hapa nilikuwa nimetengana na familia karibu yote.
Ehe. Ehe.
Nimekuja hapa sasa hivi tunaelewana vizuri.
Wote.
Uchumi ulikuwa umepigwa, sasa hivi mambo yameenda vizuri.
Ulikuwa ukifuga inakuwaje?
Nikifuga mifugo inakufa.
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 Haikui.
Haikui.
Chochote.
Chochote hakikui.
Ulipokuja hapa nikakutamkia mambo sasa ya nyoka imekuwaje?
Sasa hivi nina ng'ombe wa kisasa karibu wanne. Nimeombea hata watu.
Hebu gusa mwenzako mwambie unapokea, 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 unapokea. Sasa hivi imaliza.
Sasa hivi nimefuga mpaka ninaombea hata kwa watu wengine. Nimeombea kwa ubabu hapa wengine. Kule porini mifugo ina maru.
Ni nyingi, nyingi tena porini.
Sasa hivi nyumbani siwezi kufuga tena kwa sababu sina mtu wa kunisaidia pale. Kwa hiyo ninao wachache tu, nimeombea wengine kwa watu wengine.
Porini tena wapo.
Porini tena na mifugo kabisa.
Bado hajasikia tena. Hebu mwambie mwenzako hapa ni mafanikio. Mafanikio kiafya. Mafanikio kiafya, kiroho, kila kitu.
Kila kitu.
Hapa si ulokolokole ripa papa ya mamasaka ikarapasaka. Hapa hamna. Hapo unatakiwa ubarikiwe kiroho na kimwili. Unajua kuna watu wameokoka ni ulokole tu. Sasa unatakiwa ufanikiwe rohoni na mwilini pia ufanyeje?
Fanikiwe.
Huwezi ukafanikiwa kiroho alafu usifanikiwe kimwili. Uko tayari? Uko tayari nikusaidie? Mzee simama. Mke wako yuko? Kwa nini ameenda kwao?
Tulipishana, tuligombana, akaenda kwao.
Akaenda kwao.
Ndio.
Then naenda nyumbani kwako naona nyoka. Alafu nyoka huyu aliingia kwa mke wako. Akapata hasira ambayo si ya kawaida. Na ulijikuta nao unakosa amani naye.
Ndio.
Kilichotokea ilitokea mabishano na sasa hivi yuko kwao. Na akiwa kwao hana raha. Na hii roho inawamiliki mpaka uchumi wenu, haitaki kuachia.
Ndio kabisa.
Unaona? Katika ulimwengu wa roho mikono naona haimiliki chochote tena kabisa kabisa. Na hii roho inaandama kuvunja ndoa. Na inaandama kwamba usiwe na boma. Eh? Mke wako anaitwa nani? Mke wako anaitwa nani?
Naitwa Nai.
Na anaitwa nani jina lake?
Nai.
Nai.
Ndio.
Nai. Nani atanitia Nai? Eh? Utamuita? Nani atanitia? Atanitia Nai?
Utamleta, ni wifi yako. Yuko nyumbani kwenu? Unakaa naye? Unaishi naye? Amepata mume mwingine? Bado. Utakuwa Jumatano?
Ndio.
Utaniletea naye mke wake yeye. Sasa anakokaa kwao ndiye anaendelea kumaliza vitu. Anamaliza vitu kwa upande wake na huyu anaendelea kuwa, yaani huyu baba, na kuona ukiwa nyumbani kuna saa mpaka unalala unalia.
Ni sawa kabisa.
Eh?
Ni sawa kabisa. Sina amani.
Mbona makofi dhaifu? Kwani sistahili? Kwani Yesu astahili makofi? Hebu sema ya. Na kuona unalia mwenyewe alafu unajuta.
Ndio kabisa.
Kuna watu wanielewi mahali hapa. Kuna watu waeleweki mahali hapa. Au niache mtoke. Simeshashiba neno. Nimeshashiba neno eh? Sina neno, niwaache? Eh? Niwaache? Au mnataka niwasaidie?
Tusaidie baba.
Niwasaidie?
Ndio.
Sasa mbona mnalala lala? Msitaki watu wanaona lala bwana. Ukilala na kuacha. Eh? Eh? Mama, naomba nikusaidie. Juzi nimekuambia nini? Simama tu. Tangu juzi unaendeleaje? Unaendelea vizuri. Nisikilize, mauti hii ilikuwa imepamba moto. Unaona eh? Imepamba moto. Na siku ile nimekuambia kwamba nakuona jeneza lako, na kuona roho ya kifo juu yako. Mwenyewe ukasema unaona hata una thamani ya kufanya chochote. Eh? Ongea basi na mimi vizuri.
Ndio mtumishi.
Umeona kwamba unafanya huwezi kufanya tena chochote duniani.
Ndio.
Umejikatia tamaa mwenyewe.
Ndio mtumishi.
Nikakwambia namuona kijana wako yuko chuoni ambaye siku ulikuwa unamtolea sadaka.
Ndio.
Nikakwambia akili yake imeshaharibiwa. Hata anaposoma anasoma tu bure. Ukaniambiaje?
Anasema anaumwa na kichwa.
Anaumwa na kichwa.
Ndio mtumishi.
Uliniambia kijana wako anaumwa na kichwa?
Hapana.
Na hivi tunavyoongea, umesema anafanya mtihani lini?
Jumanne.
Anafanya mtihani ambao anachukua 0.
Saidie mtumishi.
Ha? Naona nyoka nyumbani kwako. Nyoka huyu amekuwa akikushughulikia. Sio leo. Sio leo, nikwambia sio leo. Na kuna sababu, na sina haja ya kuleta shida kwenye boma za watu. Na watu wanasema mchungaji anagombanisha watu. No, sina hiyo. Mimi kazi yangu ni kukusaidia. Hata kama nikionyeshwa mtu sina haja ya kutaja. Mimi kazi yangu ni kuharibu uchawi wake umrudie yeye, wewe uwe salama usonge mbele. Si kama unaelewa? Mnakumbuka yule dada Jumaa aliyokuja hapa? Ile ambaye alileta nyoka, nilimwambia naona nyoka nyumbani kwako, naona mayai ambaye Jumaa alileta. Si mnakumbuka wote? Si mnakumbuka wote? Sijamwambia baba mkwe ndiye ameloga, lakini wao wenyewe wameenda kumkamata nani? Baba mkwe. Ningesema ungesema mchungaji amesema. Sigombanishi watu. Na napata pia hekima ya kusema. Sijawahi kumuita mtu mchawi. Watu wanahisi. Lakini ukiona tu punda wa nyuma anapigwa mbele anashtuka, hiyo kuna tatizo pia nalo. Maana hatujakuita mchawi unaanza kujiita nimeitwa mchawi, basi kuna shida kwako. Maana tumepiga punda wa nyuma, mbele unashtuka nini? Ah. Nisikilize, nyoka huyu sio leo, namuona ni nyoka mweusi, sio leo, na amechimba kaburi. Na ukienda hospitalini unatumia dawa zote, mwanangu, naona mpaka mume wako naona akiwaza, na hata ukimpigia simu hapa niongee naye, sisemi uongo, amebaki anakuwaza sana, atakusaidiaje?
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Maana dawa zote zimegoma. Eh?
Mtumishi.
Eh?
Ndio mtumishi.
Unatumia dawa isaidii?
Yaani nikienda hospitalini nikipimwa hamna lolote, lakini naumwa.
Wewe unaumwa na hamna lolote.
Ndio. Ndio.
Nimsaidie au nimwache?
Saidie baba.
Nimsaidie au nimwache? Umesikia baba, uje na mke wako juma ngapi? Jumatano. Unawasiliana naye? Eh? Kwa nini? Hataki mawasiliano kabisa. Sasa masomo utakuja. Kuna kitu ambacho wewe umerushiwa siku nyingi kinakumaliza. Wewe unakamata fedha lakini hazikai. Eh? Niambie uongo. Unaona unakamata fedha lakini fedha hazifanyi kazi. Alafu kinachotokea kwa mke wako hayuko hapa, lakini acha niseme. Kinachotokea kwa mke wako, mke wako anasema wewe ni malaya. Anasema kuna wanawake unawapa pesa. Kwa hiyo anakutuhumu kwamba unatembea na wanawake na huku maskini ya Mungu unapata pesa, hata ujuzi unapita wapi.
Ndio.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Anakuita, anakutuhumu hivyo kwamba unakamata fedha na ulete nyumbani nini na nini.
Ananituhumu hivyo.
Sasa unaogopa kusema nini wakati naiona? Mimi naona ugomvi unatokea. Sioni pesa zako.
Ndio kabisa.
Hauleti pesa nyumbani.
Ndio, kila nikipambana sioni hela.
Na mke wako anasema huyu jamaa ana mwanamke nje, ndio maana alete pesa.
Ndio kabisa.
Ndio maana acha niende kwetu.
Sawa.
Na wewe unabaki na mawazo unasema Mungu wangu, nini tatizo? Wewe nakuona ukikamata 100 ni kama pesa zinaisha bila sababu.
Ni kweli.
Eh? Ugomvi unatokea hapo, sio kwingine. Ngoja mke wako atakuja Jumatano, tamueleza nikisikia. Na hii roho iko nyumbani kwao. Na tusipoangalia ndoa inavunjika kabisa. Unasikia mtu amechukua kama amejinyonga. Vitu kama hivi. Hello? Hello? Uko tayari? Mzee hujamuuliza leo? Kwa nini? Jumatano. Takuja Jumatano. Lakini unajisikia shwari kuu. Umekuwa mama mpaka leo umevaa cheni. Yeah, you are beautiful sana. Mimi napenda watu wanaopendeza. Jamani pendeza. Sio kanisani umevaa vaa malapa. Ah, pendeza. Okay, ngoja nimsaidie. Simama, simama. Jina lako anaitwa nani? Eh? Nakuona unaona kifo wewe.
Emmanuel.
Anaitwa Emmanuel. Nataka nikusaidie.
Saidia mtumishi.
Wamekuambia hospitali una shida gani?
Yaani jinsi nilivyoenda wamenipima kila kitu, lakini wakaniambia hatuoni ugonjwa.
Wakakwambia hamna ugonjwa. Na wewe huku unaumwa.
Ndio.
Na huku unaumwa.
Ndio.
Unaamini shida yako inaweza ikaisha leo?
Ilianza kuisha kuanzia Ijumaa.
Ilianza kuisha kuanzia Ijumaa. Mwanangu miguu vizuri. Hebu njoo. Tatizo lako linafanana na yule mama. Na ulikujaga ukiwa unaenda hospitali unapimwa, hamna, unaambiwa hamna tatizo lakini unakufa. Eh? Eh?
Nienda Seliani ya Ngarapuni ya juu, wakanipima vipimo vyote, wakaniambia hamna ugonjwa wote, kwa amenipa tu paracetamol ya kutuliza maumivu.
Ehe. Ehe. Hamna ugonjwa. Paraseta.
Ndio, na huku naumwa.
Na huku unaumwa. Sikiliza jamani, kuna mateso. Sikatai tusiende kwa madaktari. Pale afya zetu inapopata shida tunapeleka miili yetu kwa watu watusaidie. Lakini sasa unapimwa, unaambiwa hamna nini? Lakini unakufa. Sasa utakuja kufa, tunakuja kukusanya majiwe, tunasema jina la Bwana Mungu libarikiwe. Bwana ametoa jina lake libarikiwe. Mungu anasema sipo, sijamchukua ule mama ule dada. Alitakiwa akasaidia watoto wake. Sijamchukua. Na nikwambie kuna watu wanachukuliwa misukule. Watanikoma wachawi kwenye yangu. Watanikoma, watanikoma, watanikoma. Wanakupima kila kitu hamna. Nisikilize, kuna kitu nataka niunganishe kwako. Utapona. Na huyu mtu yuko. Na Ijumaa nilimuona. Si nimekuambia siku ya Ijumaa?